Maombi ndiyo njia ya kufungua njia zote zilizofungwa mbele yako. Na Dickson, Maxwell asikuweke tatizo lolote. Maxwell should not threaten you. Zile nguvu ambazo Mungu ametuwezesha nazo saa hii Dickson, ni nguvu ambazo this time round you will not fail on this mission. Amekupatia msaidizi Nduati Hamo Nduati ataweza kuwa msaidizi wako, manake Hamo ile nyumba anaijua vizuri sana, anaijua vizuri sana tena sana. Dickson atakupeleka kule ndani na mtaweza kukamilisha mission yenu bila hata mtu yoyote kuwaona Dickson. Kwa hivyo Dickson, usikuwe na wasiwasi, usikuwe na wasiwasi yoyote. Kuwa ukiomba. Ni watu wengi sana wanaokuombea na ni watu wengi sana wanaokujali Dickson. Kwa hivyo pia wewe usiweze kukua unakosa kuomba Dickson. Keep praying because prayers are the key to everything Dickson. Dickson, nakupenda sana tena sana, na hakuna jambo lolote litakalokufanyikia Dickson. We are always with you. We are always watching you, Dickson.
Hello guys and welcome back at Shiba Mango channel. It is yet another and a beautiful day. We thanks God kutuwezesha kuamka tukiwa well. And guys, if this is your first time watching at Shiba Mango channel, please guys do not forget to click the notification bell. Kusubscribe hapo ni kitu ya maana guys. Subscribe and like this video before you start watching, and after you watch the video please share this video and usisahau kucomment. Comment hapo chini kwa comment section. So guys, I'm so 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 happy. Yesterday tuliongea na Hamo. Hamo pale alikuwa amekataa ile mission. You can remember pale kwa ile mission nilikuwa nimemwambia after Angel Akoth told me that I should look for Hamo. So Hamo aliweza kukataa, and but guys, kama kuna wale waja watch pale kwa channel ya Hamo, pale Hamo akitaka kunipiga, alikuwa anataka kunifuruga after nilimtafuta, cause pale kwa channel yangu after tuliachana na Hamo, tuliweza kuachana naye tukaenda tukaongea, but hatukusikizana. So tukapart ways, yeye alienda kivyake. So nikadirectiwa mpaka mahali alikuwa anaenda kushutia content yake. Kuna mtu alinilipigia simu akanidirect, cause Hamo alikuwa mpaka amenizimia simu, nimejaribu kumuongelesha hataki kunisikiza. But guys, Hamo finally amekubali, alikubali kwenda hiyo mission cause aliambiwa Tabitha mamake na mtoto wake watakuwa sawa. Angel Akoth aliweza kumhakikishia. And if guys kama mjawatch, mnafaa muingie pale kwa Hamo official muwatch vile Angel Akoth aliweza kutokelezea Hamo pale tukiwa na yeye. That time tulikuwa tunabishana na Hamo pale, tunabishana about this mission cause hii kitu ilikuwa imenisumbua kwa roho sana na kwa akili. Bako amekaa pale kutoka last year. So wazazi wake wameumia roho kutoka last year, and history ya Hamo imehappen too recently, but Angel Akoth aliweza kuambia Hamo but that mamake ako safe, bibi yake Tabitha ako safe and mtoto wake atakuwa sawa. So Hamo aliweza kukubali vile Angel Akoth aliweza kuongea pale, aliweza kumrekebisha, akamwambia everything and the sort of the mission venye tutaenda. So after Hamo alikubali, tulienda tukakaa chini na Hamo and tukapanga, cause Hamo really anajua ile mansion vile mulisikia akisema ni the home of darkness. That mansion mahali even Doreencamila mahali alikuwa na ishingi na Maxwell that long time ago kwa ile mansion, it was the home of darkness. And I think that's why Doreen aliweza kutoroka, So many things zilikuwa zina happen pale ndani, and Doreencamila was really my friend, and nashindwa mahali Doreen ako, nashindwa Doreen alienda wapi na akanyamaza hivyo sana. And Doreen, I really need to speak na wewe, nataka kuongea na wewe. I need to speak with you, Doreencamila, cause kuna vitu nataka bado uniambie and umenyamaza sana, my friend Doreen. Please speak up kama kuna kitu bado ma issues zinakusumbua na huko, tunafaa tu tuongee na wewe, Doreen. And the other thing that your ex-husband Melki amekwama pale Nigeria, bado sijaweza kuongea na Melki, sijamreach, but I'll try to reach with him pale cause mafans wengi wananiambia sana nijaribu kuongea na Angel Akoth, and I don't know why Angel Akoth doesn't speak about Melki. Melki ako pale Nigeria amekwama, so hata sijui ni Nigeria side gani, cause Hamo mwenyewe jana aliniambia wakiwa na Maxwell washai enda Nigeria, and Hamo alikuwa anataka kuonyeshwa hizo ma roots za kuweza kuongeza hizo mauchawi na mauganga na hizo manguvu zao, ndio Hamo at least aweze kupata nguvu, aweze kupata mali. Hizi mali za kupata na njia ya kigiza, njia ya kidarkness, yani njia za kiuganga na uchawi, they doesn't last for long. Afadhali ukae bila kitu na ukae kwa njia ya Mungu, at least utako in the righteous path, utakuwa sawa, utakuwa msafi, and it's better ukae bila kuliko mali ya haraka yenye itakuja kukudhuru na idhuru watu wenyu na idhuru familia yako yote. So guys, Hamo anajua ile mansion vizuri pale kwa ile the home of darkness, pale kwa ile mansion, the last ile la mansion yenye nilikuwaga last ile time ndio nijipate mpaka niko hospitali, but thanks to Angel Akoth, Mikinga iliweza kunirudisha strong. So guys, this mission tunafaa kwenda mimi na Hamo cause Angel Akoth hajataja Yuzi, and I really thank Yuzi cause Yuzi alikuwaga strong pale. Yuzi was very strong and mafans wananiambia nitafute mpaka Yuzi. Yuzi alikuwaga strong pale cause Yuzi alikuja akaingia mpaka kwa ile mansion akanibeba akiwa peke yake, na aliingia na akatoka. Na kuna zile vitu aliona huko ndani, alikuja akaniambia mimi personally what he saw. Kulikuwa kata na watu wengine huko ndani bado, I don't know if they are kidnapped people, watu wamefungwa akili. Cause Maxwell, what Maxwell uses ni kukufunga akili kwanza, and that is what he's trying to do to Rama. Alidunga Rama hizo mashindano ndio Rama afungike akili, asiongee more than what he talked. Amfunge akili ndio at least aone kama anaweza kumsakam arudi tena kwa ile path yenye alikuanga kitambo, kwa hiyo hizo manini za Maxwell. But I don't think God will allow that. I don't think Rama atarudi, and I'm yet to go and visit Rama pale kwa hospitali. Ni venye bado sijapata resources and time ya kuenda pale because I'm still looking for my director. Director Mato still is missing. Director Mato patikani, simu yake iko off. And jana vile before nipitie kwa Hamo, nilienda kwa Mato nikapata kifuli. And ilikuwa asubuhi mapema sana, so my neighbors hawakuwa wameamka hapo, so sikuwa na mtu na siwezi enda kubishia kila mtu kwa mlango nikimuuliza yeye ule mtu anaishingi hapa, wataona ni kama namchunguza ama nini. So sikuuliza mtu, I don't, sijui kama ni kuchelewa, nilichelewa, Mato akaweza kutoka mbele yangu before mi nifike pale. But I really hope and I really pray that mahali Mato ako, Mato ako safe, because Mato was not a bad guy. Mato was a clean guy. Siwezi taka kitu mbaya imfanyikie pale, cause kitu ikamfanyikia naweza sema it's my fault. It will be my fault na na regret tu sana. Mato, mimi sikukuongelesha vibaya. What I just said, ile kitu tu nilisema ni usicome home for the time being, cause ile situation yenye nilikuwa na nikasema labda mimi nikupigie simu ndio uweze kukam. I never talked rude to you, Mato, and wherever you are, kama uko safe, if you are watching, just know that tunakutafuta na watu wako na Wako na hiyo stress bado, wako na hiyo ka itch kwa akili, wanafikiria mahali huko and people are worried about you. So this mission, hii mission lazima tuikamilishe ndio everything iweze kugo through smoothly. At least tuweze kujua mahali mama ya Hamo ako, Tabitha mahali yako, and before Maxwell aweze kuwafanyia anything bad. If kama Maxwell ama tunaweza pata bado wako pale kwa ile mansion, bado tunaweza pata Tabitha ako pale, tunaweza pata mama yake ako pale, cause Angel Akoth bado haja reveal clearly mahali wako, but aliambia Hamo wako safe, na aliambia Hamo ataweza kumsaidia mpaka wapatikane, warudi kwa mkono ya Hamo wakiwa safe. So guys, mi nashukuru tu Mungu tu sana kwa kunirudishia nguvu yangu, kwa kuniwezesha kurudi tu sawa. And guys, I'm back, niko fiti and I'm yet to discover, nijue what was happening and everything that is yet to happen. Na nyinyi mafans ndio mtakuwa watu wa kwanza kupata hii information yote hapa right kwa kamera hapa mbele yenu, cause nyinyi ni wambea wenzangu na umbea lazima iwafikie. Na vile tu mnasikianga umbea itaki makasiriko, umbea itaki mbwembwe, umbea haitaki nini? Umbea itaki kungoja, na lazima iwafikie mapema, ndiyo best. Nda make sure everything that is happening, although hata kama sahi sina director, napata hectic time, tunajishoot, saa zingine tunaita mtu tu asimame hapo nyuma ya kamera tuangalilie nini. Yeah, like Hamo pia na Hamo anashutiwa na kazini yake, na kazini yake ako very busy. Ako very busy. Mimi hata najishoot saa hii, so it's very hectic for me to try and work everything out vile inafaa, but by time kila kitu itakuwa sawa and every mission that tunafaa kufanya na, nataka this time tuweze kuifanya vile inafaa na ile njia yenye inafaa. This time tunaenda na maombi. Last time mi nikienda hiyo mission, I sitawadanganya, I forgot to pray. Hiyo time sikuwaga strong kwa faith hivyo sana na maombi, but nilisahau kuomba hiyo siku cause I was confused, nilikuwa nimechanganikiwa. But kitu moja nimekuja kulearn, before ufanye kitu, before you do anything, first pray. At least hiyo prayer Mungu atakuwa na wewe kwa hiyo journey. But if you forget to pray, hakuna kitu itago smoothly. Akoth.
Dickson! Dickson! Mimi nimekuja. Dickson, kwa wakati huu. Nimekuja kukupatia maagizo. Dickson, sasa nimefurahishwa sana sana kwa sababu Wewe itakuwa ikiombea mama ya Amo, itakuwa inaombea mitoto ya Amo, na itakuwa inaombea mke ya Amo, naye Amo itakuwa ikiombea mwili ya Bako. Kila mtu afanye exchange, ndio kila kitu iende sawa. Mtu haifai kuomba peke yake, inafaa kusaidiwa kwa maombi. Na vile wewe imekuwa mara mingi ikiombea mwili ya Bako, sasa wewe raundi haitaombea mwili ya Bako, wewe itaombea rafiki yako na rafiki yako itakuombea sala kwa Mungu. Wewe imenielewa vizuri, Dickson? Aya, jambo ya pili, nyinyi siogope. Mimi nahakikishia nyinyi kuwa siyuko peke yangu, niko na malaika ya mbingu, na nyinyi mmezingirwa. Hata baba ya Siba bado iko na sisi, bado imesikilia sisi sana sana, na iwezi kubali kitu mbaya ifanyikie nyinyi. Dickson, hata kama Maxwell imejua na hiyo kitu ingine, hiyo rafiki yake imejua, nyinyi sihofie,
Nilikuwa nataka tu, hata kama siku hizi hutaki nikuulize maswali, nilikuwa nataka kukuuliza Mato, my director Martin. Nimemtafuta hata sijui about zake, ako mteja, sijui nitampataje Akoth, tafadhali tu Angel Akoth.
Wewe isijaliswe na mambo ya Martin. Mimi itarejesha yeye. Patia tu yeye muda. Na nyinyi itakapoenda fasting ya siku 3, itakaporudi wewe itapata kila kitu isakuwa swari. Kwa hivyo wewe isiofu. Martin iko sawa, lakini maombi yenyu pia itasaidia yeye kusafisha roho yake, kwa sababu yeye ilikasirishwa.
Sawa, ni sawa, ni sawa Akoth.
MULOKOZI!
My son, Dickson, it has been for so long we haven't talked. I thank God I can see that you're back with your strength, Dickson. Mungu amekurudishia nguvu yako, my son. My son, usikuwe na wasiwasi yoyote. Nimekuwa na kuangalia bado na sijawahi weza kuondoka. My son, continue looking after my daughter the same way that you are looking after her. Shiba anakupenda sana. Shiba loves you so much, my son. Dickson, usiweze kuogopa lolote. Usiwahi kuwa na tashwishi kuhusu vile ambavyo Akoth anakuambia. Anakuelekeza katika njia inayofaa. Na nafurahia sana jinsi ambavyo Shiba aliweza kukufanyia. Aliweza kukufanyia kitendo kilichoamsha akili yako. I'm happy to see you, Dickson, back on your senses. Dickson, kile ambacho kiko mbele yako saa hii unafaa kukichukulia kwa maanani sana. Dickson, maombi, prayers are the key to everything. Kuwa mtu wa maombi sana, kama Shiba anavyokuombea kila wakati, wakiwa na rafiki mwenzake ambaye tunampenda sana. Tunapenda huyo mwanamke sana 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 sana, Dickson. Jina lake anaitwa Larissa Baranga. Maombi yake yanakuwaga na nguvu sana na anakuwaga na uwezo wa kuonyeshwa, manake yale anayoyapitia msichana huyo ni mambo mengi sana. Dickson, heshimu maombi. Maombi ndiyo njia ya kufungua njia zote zilizofungwa mbele yako. Na Dickson, Maxwell asikuweke tatizo lolote. Maxwell should not threaten you. Zile nguvu ambazo Mungu ametuwezesha nazo saa hii, Dickson, ni nguvu ambazo this time round you will not fail on this mission. Amekupatia msaidizi Nduati Hamo. Nduati ataweza kuwa msaidizi wako, manake Hamo ile nyumba anaijua vizuri sana, anaijua vizuri sana tena sana. Dickson atakupeleka kule ndani na mtaweza kukamilisha mission yenu bila hata mtu yoyote kuwaona, Dickson. Kwa hivyo Dickson, usikuwe na wasiwasi, usikuwe na wasiwasi yoyote. Kuwa ukiomba. Ni watu wengi sana wanaokuombea na ni watu wengi sana wanaokujali, Dickson. Kwa hivyo pia wewe usiweze kukua unakosa kuomba, Dickson. Keep praying.
Because prayers are the key to everything, Dickson. Dickson, nakupenda sana tena sana, na hakuna jambo lolote litakalokufanyikia Dickson. We are always with you. We are always watching you, Dickson.
Dickson, sasa mimi nadhani wewe imesikia kila kitu. Kwa hivyo hakuna kufanya makosa Dickson. Hakuna kufanya makosa kwa sababu wewe iko na kila kitu. Dickson, ukuwe makini sana sana. Hii muda wewe isiende kama wewe iko na is. Wewe iende tu ikijiamini Dickson, tafadhali, kwa sababu wewe ikifanya makosa muda hii Dickson itatukosea sana sana, kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo bado imetuweka. Dickson, fanya hima, fanya hima.
So guys, that's why nilikuwa na wonder mwili ya Bako imekaa for that long pale kwa mansion ya Maxwell. That's why nilikuwa nasikia baridi guys, mnaweza kumbuka hiyo time ile room niliingia ilikuwa wrong, ilikuwa tu na coffins peke yake, but the room was so cold na sikuwa na sweta. Ilibidi tu nimeingia mpaka kwa ndani ya coffin juu ya kusikia baridi, at least nione kama ndapata joto. Nilisema liwe liwalo tu, hata kama kutaendaje, niingie tu ndani ya coffin guys. That's why mwili ya Bako imekaa huko for that long. Guys, I'm not going to waste much time. Hata vile Mulokozi tu amesema atakuwa na sisi, mimi pamoja na Hamo pale. Even if they know our mission, wataweza kufungua macho. So guys, I'm not going to waste much time, wacha niende. And Martin, nimesikia Martin uko safe. Wherever you are Martin, please we need you back. Tunakuhitaji, kuja tu Martin. If you are safe, I thank God nimesikia uko safe. Nashukuru tu sana Mungu. Mungu amewezesha Angel Akoth kuja kunipatia hiyo information, and I know that everything itakuwa fine with the help of you guys, your prayers mkiwa pale. I really thank you guys wenye mnaombanga. And our Angel Akoth aliweza kutumwa na Mungu mpaka akaweza kuwezesha spirit ya Baba Shiba ikuje hata kucommunicate bado na sisi, na tuliweza kujua ukweli na uongo. So guys, if this was your first time watching at Shiba Mango channel, please guys, don't forget to subscribe, like the video, share this video, na usikose kucomment pale chini kwa comment section guys. Guys, I think nitaenda saa hii, sitaki ku waste much time.